Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa sasa kila macho na masikio ya mashabiki wa soka nchini Tanzania yapo siku ya Jumapili, wote wakiangalia Jumapili kitu gani kinakwenda kutokea, kwa sababu kuna mchezo ambao unagusa hisia za watu wengi zaidi, unagusa hisia za mashabiki wengi zaidi wa soka nchini Tanzania na pengine labda Afrika Mashariki. Hii inaizungumzia Kariakoo Derby ambapo Young Africans watakutana dhidi ya Simba Sport Club, ukiwa ni mchezo wa kwanza kwenye ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu wa 2022 2023, ukiachana na ule mchezo wa awali ambao ulikuwa ni mchezo wa ngao ya jamii ambao mara nyingi huwa hauhesabiwi kwa sababu unakuwa ni mchezo wa ufunguzi tu wa ufunguzi wa pazia la ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo, mshambuliaji wa Young Africans Fiston Kalala Mayele ambaye kwenye mchezo uliopita alifunga magoli mawili na kuifanya Young Africans kuondoka na ngao ya jamii, lakini pia Mayele kwenye dabi alizocheza ameshafunga magoli matatu, ambao dabi ya kwanza alifunga goli moja na kuanzia hapo ndo mwendo wa kutetema ukawa unaendelea, lakini dabi ile ya juzi ambapo alifunga magoli mawili mbele ya Inonga ambaye alikuwa ni mwamba na kufanya kuwa Mayele ameshafunga magoli matatu kwenye dabi zote ambazo alishawahi kucheza. Sasa Fiston Kalala Mayele kama vile ametuma salamu hivi kwa Simba Sport Club kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa na Stephane AZIZ Ki. Hii picha ilishawahi kupigwa pia mwanzoni kwenye kabla ya kuelekea kwenye mchezo wa dabi ya siku ya ngao ya jamii ambapo walipiga picha Fiston Kalala Mayele akiwa na AZIZ Ki pamoja na Nasreddine Nabi, na ikaja kutokea kuwa Mayele ndo alipewa pasi ya goli la kusawazisha na Stephane AZIZ Ki. Sasa naona kama vile wameona kama ni kamchezo fulani hivi ambapo Fiston Kalala Mayele akiwa pamoja na AZIZ Ki kupitia ukurasa wao za Insta story wameandika kwamba focus iko Jumapili, yani focus yao yote wamehamishia Jumapili ambapo wanakutana na mtani wao wa jadi Simba Sport Club, mchezo ambao unakuwa unabeba hisia za watu wengi zaidi. Je, watu wanauliza, je, Fiston Kalala Mayele anakwenda kutetema kwenye mechi hii au Inonga anaenda kuonyesha umwamba kwamba bana ile ulibahatisha raundi hii au chomoki? Sasa Fiston Kalala Mayele na AZIZ Ki ni kama wamemake headline kupitia Insta story zao baada ya kuweka hiyo story, na watu wakijiuliza vipi hao washikaji wana jambo gani? Washabiki wa Simba Sport Club wamekuwa wakitamba kuelekea kwenye mchezo huo kwa sababu wanasema wanakwenda kutonesha pale walipo piga Waarabu, yani El Hilal, kwa sababu Young Africans mchezo wake wa mwisho amefungwa goli moja na El Hilal, mchezo ambao umefanyika pale nchini Sudani. Sasa Simba Sport Club wanasema kuwa wanakwenda kukazia pale pale ambapo Waarabu waligusa. Huo mchezo utakuwa ni mchezo aina gani? Endelea kukaa karibu na Choice Sport kuendelea kupata habari zote za kimichezo kila saa, kila dakika, lakini pia unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia Choice Sports. Bye bye.